Watu wengi wamekuwa wakipotosha No Reform No Election ya Freeman Mbowe ilikuwaje na No Reform No Election ya Tundu Lissu ipoje. Wanatumia udhaifu wa wanachama kwamba haya yote yalikuwa yameanzishwa na Mbowe na ndo haya haya, si kweli. No Reform No Election ya Freeman Mbowe ilikuwa inatekelezwa katika utaratibu huu, nitaueleza. Cha kwanza ilikuwa ni mkakati wa kuhakikisha watu wetu katika kata, katika jimbo na hata katika urais na maeneo mengine hawakatwi kama walivyokuwa wanainguliwa huko nyuma. Ilikuwa ni mkakati wa kuhakikisha hakuna anayeinguliwa, na ilikuwa ni mkakati wa kuhakikisha kwamba uchaguzi 2025 kwa aina yoyote ile aliyeshinda lazima tangazwe. Ndio hasa ilikuwa ndio mkakati mahususi wa No Reform No Election wa Freeman Mbowe. Ilikuwa ni kwamba unatekelezwaje? Tulikuwa tuna kitu kinaitwa Chadema Digital, kama wanahabari mnakifahamu, kinaitwa Chadema Digital. Ndani ya Chadema Digital tulikuwa tunaendesha kitu kinaitwa wanaita idara ya hamasa. Zamani tulikuwa tunaitwa Red Brigade kama mnakumbuka vizuri. Tulikuwa na kitu kinaitwa idara ya hamasa. Mkakati wa Freeman Mbowe ilikuwa ni kuhakikisha kwenye kila kata, angalau kila kata tuwe na pengine tuwe na hamasa 200 watakao kuwa ni maalum kuhakikisha mgombea udiwani hakatwi wala haenguliwi wala haporwi ushindi wake. Hasa hilo ndio lilikuwa ndio mkakati halisi. Kwenye ubunge ilikuwa ni kwamba tuwe na angalau hamasa 1000 kwenye kila jimbo, tukitaraji kwamba watu hawa ambao kwa lugha ya kikatiba ya Chadema ni walinzi wa chama, maana yake wangeweza kulinda mbunge kwa aina yoyote ile, haenguliwi, hakatwi, na tuhakikishe kwamba tunakwenda. Na ndiyo maana mnakumbuka ile Chadema Digital. Chadema Digital ilikuwa inakwenda kwa utaratibu kwamba mnasajili wanachama, mnakuja mnatengeneza vijana ambao watakuwa ni walinzi wa chama. Na tulifanya hivyo kwa sababu 2019 sheria ya vyama vya siasa ilikuja kupiga marufuku vikundi vya ulinzi ndani ya chama. Kama mnakumbuka vizuri, 2019 sheria ya vyama vya siasa ilipiga marufuku vikundi vya ulinzi, kwa maana ya Red Brigade ilipigwa marufuku, Green Guard ilipigwa marufuku, sijui Blue Guard ilipigwa marufuku. Sasa chama kikatengeneza idara inayoitwa hamasa. Hamasa ni maalum kwa ajili ya ulinzi wa mali ama uangalizi wa mali za chama na viongozi kwa ujumla. Sasa idara hiyo ilikuwa ndo hasa mahususi na ilikuwa inatakiwa iwekewe nguvu kubwa tuhakikishe inasaidia kuhakikisha watu wetu hawakatwi, kwa sababu tulikuwa tume experience uchaguzi wa 2019 baada ya sheria hiyo ya vyama vya siasa iliyopiga vikundi vya ulinzi marufuku, tuliona namna wagombea wanavyokatwa kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo tukaja na mkakati mwingine kwamba no, hawa jamaa tuwezi kwenda nao kama tuko kanisani, lazima tuhakikishe tunatengeneza mkakati ambao utasaidia kulinda wagombea na katika maeneo yote. Ndiyo maana mwezi wa 11, kama mnakumbuka, mwezi wa 11 wakati mwenyekiti wa sasa wa chama anatangaza nia ya kugombea urais wa jamhuri, alikuwa akitambua kwamba maana yake no reform no election inakwenda sambamba na uchaguzi. Tunakwenda na no reform no election tukiwa kwenye uchaguzi, sio nje ya uchaguzi. Kwa hiyo sasa kwa tafsiri hiyo, maana yake mkakati wa Freeman Mbowe ulikuwa mnaingia na no reform no election mkiwa ndani ya uchaguzi, sio nje ya uchaguzi. Sasa kilichotokea baada ya wao kushinda, kwa maana ya baada ya kupata mwenyekiti mpya wa chama, akaja na vision zake za kwake, na ili nitarudia, ni za kwake, sio za chama. Kama nyinyi waandishi wa habari, naomba nimfanye uchunguzi, mrudi kwenye mkutano wa baraza kuu, mrudi kwenye mkutano mkuu, mkaangalie kabrasha la mkutano mkuu kama kuna eneo linalosema tutazuia uchaguzi. Msiwe mnalisha tu maneno kwa sababu anayeongea ni mwenyekiti au makamu mwenyekiti ama katibu mkuu. Rudini kwenye nyaraka. Uamuzi wa chama ni wa nyaraka, sio wa maneno. Nyaraka zilizopitishwa na baraza kuu, zilizopitishwa na mkutano mkuu zinazungumza juu ya kujiandaa chama kwenye uchaguzi. Tena katibu mkuu anasoma zile nyaraka, anasema chama kijiandae kwa uchaguzi, na watu wakaanza kuandaliwa na uchaguzi, tukiamini kwamba no reform no election itafanya kazi kuwalinda hawa wagombea tunaokwenda kuwasimamisha ili wasienguliwe. Mauzauza yametokea Bagamoyo, ndugu zanguni, kama hamjui, mauzauza yametokea Bagamoyo na hoja hiyo imewasilishwa na mwenyekiti mwenyewe. Hoja hiyo Kundi lililokuwa linamuunga mkono mwenyekiti, lililomuunga mkono kwenye uchaguzi, lilikuja na agenda, mwenyekiti hatutaki hiyo hoja. Kundi lililokuwa linamuunga mkono Freeman Mbowe wakakaa wakasema, wenzetu wana nini hawa? Mbona wanamkataa wakati wamemleta mwenyewe huyu mtu? Wakasema, tunawaonyesheni, tunamuunga mkono huyo mwenyekiti wenu huyo huyo. Kwa hiyo pale ndipo mambo yalipoharibikia pale Bagamoyo. Kundi lililokuwa linamuunga mkono Freeman Mbowe likiongozwa na Jacob Boniface wakasema hawa ni wahuni, wamemleta huyu mwenyekiti leo wanapinga hoja yake anayosema tusiingie kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunamuunga mkono. Wakapiga kura za kwamba tusiende kwenye uchaguzi. Na kundi lile kwa sababu lilikuwa na kumbukeni kamati kuu ina wajumbe kama 30 na tu. Katika wajumbe 30 na wenye viti wa mikoa, wenye viti wa majimbo, nani wenye viti wa kanda, karibu wote walikuwa ni upande wa Freeman Mbowe. Maana yake kwenye kamati kuu Freeman Mbowe alikuwa na kura nyingi. Hilo muelewe hilo. Sijui waandishi pengine hamfanyagi utafiti au mnafukuzwaga kwenye vikao, lakini hata kudodosa mngejua nini kilichotokea pale Bagamoyo. Kwa hiyo baada ya kushinda zile kura, zilipigwa kampeni kali sana kama mnavyoshuhudia za huku. Nafahamu nilikuwa na nini, bahati nzuri nilikuwepo. Mpaka vyooni nilikuwa naambia bwana piga kura ya tuingie kwenye uchaguzi. Akina Mnyika ndio walikuwa wanapiga kampeni. Wengi sana walikuwa wanapiga kampeni. Wanapiga kampeni tuende kwenye uchaguzi. Kundi la Freeman Mbowe ambalo ndio tulikuwa tunaunga, tukamwambia hapana. Twendeni na si mmemleta wenyewe huyu mtu, twendeni naye, anachokitaka tumpe. Kampa. Tukampa na tukamwambia haya tuone sasa huko mbeleni. Kutoka Bagamoyo tukaibuka na kitu kinaitwa tunakwenda kuzuia uchaguzi. Lakini ukweli tulijua tunakwama, hakuna kuzuia uchaguzi. Huwezi kuzuia uchaguzi ambao upo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mujibu wa katiba, kitendo chochote cha kuzuia katiba isitendeke ni uhaini. Automatically, wala hatutakiwi kuzunguka. Kitendo lolote lenye kuzuia katiba ya Jamhuri ya Muungano isitekelezeke actually linaangukia kwenye kosa la uhaini. Sio kosa lingine, ni kosa la uhaini.